Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Karibuni katika ibada yetu ya mtandao. Ni Jumapili ya tatu baada ya Pasaka. Pahali popote mlipo, ni matumaini yetu kwamba Mungu amewahifadhi na anawapenda. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako asubuhi hii njema, twakushukuru, tuabudu jina lako takatifu. Twasema ni asante kwa yote, hata kwa wakati huu kuna janga la korona katika nchi yetu, bado wewe unabaki kuwa Bwana. Tunapoanza ibada hii, tunaomba uwepo wako kuwa nasi, tuongoze, tuma Roho wako Mtakatifu awe wa kutuongoza katika kila jambo ambalo tutatenda, tutasema na hata lile ambalo tutakuwa tumepanga Baba. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Jumapili ya tatu baada ya Pasaka. Baba mwenye enzi, mtakatifu na mwenye kuheshimiwa, utujalie kwamba maisha yetu yadhihirishe imani, utakatifu, heshima na unyenyekevu, na kuyaweka mahitaji ya wengine kwanza, ili tujiwekee hazina mbinguni kusikoharibika kitu milele, kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Tusome neno kutoka Yohana Mtakatifu sura ya 10 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 10. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Na kwa kizungu inasema hivi, I am the door, if anyone enters by me, he will be saved, and will go in and out and find pasture. The thief comes only to steal and to kill and to destroy. I came that they may have life and have it abundantly. Tunaweza keti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina ni Njoroge, nimeokoka. Hivi majuzi tumesherehekea ushindi wa Bwana, damu ya Kristo ambayo ilimwagika msalabani ikatuweka huru, huru kumtumikia, huru kuishi maisha katika wokovu. Na katika haya maandiko ambayo tumesoma, Yesu akasema alikuja ili tupate uzima na uzima kamili, tupate maisha, maisha kamilifu. Siku hizi tumeona wengi wetu tunaishi maisha ya hofu, maisha ya huzuni. Kila wakati unapata watu wamejishika hivi kwa sababu mbalimbali, na kwa sababu dunia kuna changamoto mingi, tutakosaje kuishi tukiwa hatuna hofu, tukiangalia yale mambo ambayo yanatuzunguka? Kama wakati huu vile biashara ziko chini, zingine zimefungwa, kibarua kimeisha, watu hawana kazi, hata watoto hawajaachwa nyuma, pia wao wako na hofu kwa sababu hawajui itakuwa namna gani kwa masomo. Wale Wa elimu ya juu wana hofu ya kwamba watachelewa kuhitimu, lakini nataka kuwatuma kwa watoto, muwaambie ya kwamba mambo yatakuwa sawasawa. Wafurahie hii likizo ambao wako nayo, kwa sababu shule watarudi na watasoma. Msio wa kuambia watoto ya kwamba hata nyinyi hamjui vile itakuwa kwa sababu ya vile hali iliyoko, lakini wapeni watumaini, kwa sababu huyu Yesu alikuja ili tuishi maisha ambayo ni kamilifu, maisha yenye furaha, maisha ya ushindi na siyo ya kushindwa. Wengine huingia katika mambo mbalimbali kwa sababu ya changamoto zile ziko duniani. Unapata mwingine anaingia kwa pombe, mwingine analeta vita kwa nyumba kwa sababu ya stress ya maisha. Kuna mzee tulikutana akaniambia wakati ako na stress, yeye huchukua sigara na akivuta hiyo stress inamuondokea. Haya mambo ndio tumesoma hapo. Yesu alisema ni mwizi ambaye anakuja kuua, kuharibu na kuiba. Au mambo ya pombe, mambo ya usherati, watu wakitafuta riziki, hayo ndiyo mwivi ambayo Bwana anasema mambo yake. Utapata familia imekaa vizuri, hata familia ni kielelezo katika jamii, lakini wakiingilia haya mambo ya pombe, mambo mengine mabaya baya, napata mzee amekuwa na mpango wa kando, hiyo familia inaisha. Tapata mke anaishi Thika, bwana anaishi Kitengela, watoto wametapakaa kila mahali, wengine wameingilia dawa za kulevya, mwishowe familia inaisha, watoto wanaisha, wanakufa kwa sababu hayo mambo ndio hayo Mungu anasema ni waizi, ni waizi wa watu. Alikuja ili tuwe na furaha katika maisha, tuwe na uzima, na hiyo uzima ni tele. Tuache hofu jameni, tuache huzuni, tuishi maisha ya furaha. Hivi juzi Mwalimu Ishia alituma ujumbe kwa WhatsApp akauliza, je, unaweza ongeza hata lisali moja katika maisha, kwa maisha yako kwa kuwa na hofu? Wacha tu watu wa kufurahi, tufurahie hii muda, kwa sababu hata hatujagonjeka, hatuna maradhi. Hata kwa bahati mbaya tupate hayo maradhi, tunajua tu huyo Yesu ndiye tu atakuja na kuwa wa kutuponya. Kwa hivyo tuendelee kuchangamka. Yesu ndiye mlango. Tukiingilia katika huo mlango tutaokolewa, hatutapata hiyo maradhi, hatutakuwa na changamoto ambazo zinafanya waizi watuibe na kuharibu familia zetu. Tutaishi maisha mazuri, maisha ya raha, kwa sababu alikuja ili tupate uzima na uzima tele, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Asante Bwana kwa neno. Endelea kuwa nasi na kutulinda. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Karibuni sana kwa ibada ya mtandao. Nataka kuamini mmekuwa mkipokea mahubiri ya kila Jumapili. Tangazo namba 2 ni kushukuru familia mbili ambazo walileta msaada wao, walileta beli 3 ya unga, wakalete kilo 30 ya mchele na mafuta kilo moja 15, na tunashukuru kwa sababu ya kujitolea kwao. Tulipatia Wakristo wetu wale ambao wamefinyika, na tunaendelea tu kuomba msaada kwenu, kumwomba Mungu amsaidie mlete msaada yenu. Ikiwa unaweza lete belu moja ya unga sawa sawa, ikiwa nusu belu sawa sawa, ikiwa ni paketi moja tutaipokea kwa shukurani, na hata ikiwa ni mchele gunia mzima itakuwa sawa sawa, ikiwa ni kilo 10 tutashukuru. Yote yako na msaada tuletee ili tusaidie Wakristo wa kanisa hili letu. Leo hatupelekei watu wa nje, tunataka kusaidia Wakristo wetu. Ni vibaya tukisikia Mkristo wetu analala njaa, tusaidiane tafadhali, tafadhali. Biblia inasema ya kwamba nilikuwa na njaa na ulinitembelea na ukanibariki na chakula. Na mwingine ataambiwa kwamba nilikuwa na njaa na hukunisaidia. Hebu jitolee ili utakapoenda mbinguni Kristo apate kukaribisha, kwa sababu ulipata kufanya kazi yake. Jambo la tatu ni kumkumbusha kwamba kuhusu matoleo yetu, vile tulikuwa tunatoa sadaka wakati wa service, ndio nataka kumsii wapendwa, tuendelee kutoa sadaka. Yule Mungu tulikuwa tunaletea sadaka wakati wa Sunday ni yule yule Mungu ambaye ametuweka na ni yule yule Mungu tunayeabudu tukiwa nyumbani. Ibada inakuwa kamilifu wakati watu wametoa matoleo yao. Biblia inatuambia katika Proverb 3 verse 9, honor the Lord with your wealth and with the best part of your produce. Uheshimu Mungu na matoleo yako. Ikiwa wewe umefanikiwa unaendelea kupata mapato, ni vizuri upate kubariki Mungu na matoleo yako. Kumbuka mtumishi wa Mungu Cornelius katika kitabu ya Matendo ya Mitume 10 mstari wa 31 aliambiwa kwamba maombi yako imesikika na hata matoleo yako imepata kufika kule kwa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri tuendelee kutoa matoleo, sababu yule Mungu ni yule yule mmoja tulikuwa tunaabudu. Wale ambao wanatolea Mungu matoleo wanapata special blessings, na hizo special blessings ndio tunataka ipate kuwafikia. Tunashukuru Mungu kwa sababu tumepata pay bill yetu, pay bill ya kulipa tithe na sadaka na tithe na thanksgiving, pay bill 20 65 57, pay bill 20 65 57. Hii ukiweka itaenda direct kwa akaunti ya kanisa, na Mungu apate kumbariki. Na hebu tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tuendelea kukushukuru na kusema ni asante kwa sababu ya wema na fadhili zako kuwa pamoja nasi. Umetuhifadhi na umetulinda. Baba yetu wa mbinguni, tunainua mikono yetu tukisema jina lako litukuke milele na milele. Wakati huu tunataka kushukuru kwa sababu ya wale walikuwa wagonjwa, hasa tukikumbuka dada mmoja ambaye alikuwa amelazwa hospitali na sasa ametoka hospitali. Baba yetu wa mbinguni, akiwa na ushuhuda. Baba rehema, tuombee hao wengine wa dada wote, tuweke mikononi mwako, wale wamekuwa dhaifu wa mwili, tunaomba katika jina la Yesu Kristo uendelee kuwanyoshea mkono wako wa neema na kuwaguza miili yao na kupata kuwaponya. Baba yetu wa mbinguni, tunaombea Wakristo wote wa kanisa hii pahali popote wako, Baba rehema, upate kuwa pamoja na wao, upate kukutana mahitaji yao, upate kuwabariki, ubariki familia zao, wapendwa wetu, Baba rehema, ili hata wakati tukiwa tuko mbali, Baba rehema, mkoa ulindaji wako upate kuwa juu ya Baba rehema. Wakati tunapata kukumbuka taifa letu la Kenya, tukiombea rais wetu, Baba yetu wa mbinguni, anapotuongoza Mwenyezi Mungu, uwe pamoja na yeye Baba rehema. Yale yote maagizo wanatupatia Baba rehema, tusaidie tupate kuyatii ili ugonjwa upate kufika mwisho Baba rehema. Baba Mtakatifu, tunaombea askofu wetu, tunaombea wale wote wanaotusaidia katika uongozi wa kanisa Baba rehema. Wakati utukubali Baba yetu wa mbinguni, hebu tuendelee kuunganishwa na Roho wako Mtakatifu na upendo wako wakati wote. Tujiachilia kwako Baba rehema, ili upate kuwa mwema na upate kuwa mwaminifu kwetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema wake na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu aonyeshe wema wake na kuwapa amani na baraka. Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ipate kudumu nanyi pamoja na familia zenu na kazi zenu sasa na hata milele. Amen.
Wimbo wa kumalizia. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Imba,
Imbeni malaika, sifa